Kwa kina.
The Director of Public Prosecution controls every criminal investigation in this country. May the best person win.
I will ensure that there is an open platform and flow.
Kwa hiyo hilo ombi limekubaliwa, yatasikilizwa tarehe 4 mwezi huu ambao ni Ijumaa wiki hii saa 4 asubuhi.
And that's what postpartum depression is. It occurs in about 1 in 5 women in the world. What really causes it? One, like all mental illness, we can't say we know the causes.
Ni saa 1 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Haya ni matukio kwa kina na Radio 47, stesheni inayokuwa kwa kasi na iliyo katika safu ya radio bora zaidi nchini. Jina langu ni Edwin Simiyu. Kwanza ni tahariri. Tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC imegatua huduma zake ili kuhakikisha inakabili ufisadi katika serikali za kaunti. EACC hapa ina jukumu zito, linahitaji moyo, kujitolea na bidii za mchwa ili kufaulu katika vita dhidi ya ufisadi kwenye kaunti zote 47 nchini. Tayari kaunti za Siaya na Elgeyo Marakwet zimeajibishwa kuhusu ufisadi, huku bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet likiagizwa kuwasilisha ripoti kuhusu ubadhirifu wa shilingi milioni 21. Tumesema mara si moja kwamba kutokana na miundombinu hafifu ya kuzuia ufisadi, pesa za mwananchi zinaendelea kufujwa, si katika kaunti ya Elgeyo Marakwet tu au Siaya, bali katika kaunti zote nchini. Kuendeleza maadili na utawala kwenye serikali za kaunti si rahisi, kunahitaji marekebisho ya sheria, sheria ambayo kupitia bunge la kitaifa kesi za ufisadi zitaamuliwa ndani ya siku 7. Itakuwaje ikiwa bunge la kitaifa litasaidia EACC katika kufanya marekebisho kisheria kwa kuifanyia tume hiyo kuwa na nguvu zaidi? Angalia mfano huu. Badala ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kufanya uchunguzi peke yake, ndipo iwasilishe faili kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Mbona EACC pia isishirikishwe? Radio 47 inashauri kwamba idara zote zinazohusika kwenye uchunguzi wa kesi za ufisadi zifanye kazi pamoja na washirikiane kuwasilisha kotini. Itakuwa na nguvu zaidi katika ushahidi ambao utakuwa unawasilishwa katika kukabili wafisadi, si tu kwa serikali za kaunti bali kwa taifa kwa ujumla. Na hiyo ni tahariri na Radio 47. Miongoni mwa tuliokuandalia: mahojiano ya kujaza nafasi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuendelea leo hii Jumatano. Miongoni mwa kina mama watano, mmoja hukumbwa na msongo wa mawazo baada ya kujifungua. Pia tuna makala na matukio ya spoti. Mahojiano ya kujaza nafasi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP yanatarajiwa kuendelea leo hii kwa siku ya pili. Nafasi hiyo iliwachwa wazi na Nurdin Haji ambaye aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu katika huduma ya taifa ya ujasusi NIS. Wagombea wanane wanatarajiwa kufika mbele ya kamati inayoongozwa na wakili mkuu Shadrack Mose. Watakaohojiwa ni hakimu mkuu Andai Francis, Winston Ngaira, Peter Malianyi, Lilian Okumu, Jacob Ondari, James Ndegwa, David Okach na Renson Igunga. Mahojiano hayo yalianza hapo jana ambapo wagombea 7 walihojiwa. Aliyekuwa kamishona wa tume ya uchaguzi IEBC Thomas Letangule alikuwa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo na kuiambia kamati hiyo kwamba atakabili ufisadi vilivyo. Naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Jacinta Nyamosi, anayejulikana sana kwa kuongoza mashtaka katika kesi ya mauaji ya wakili Willy Kimani, pia alifika mbele ya kamati hiyo akifuatwa na Victor Mule ambaye ni naibu mkurugenzi katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Wengine ambao walifika mbele ya kamati ya utathmini ni Talib Ali Taib ambaye ni mwendesha mashtaka maalum katika kesi ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer, msaidizi mkuu katika ofisi ya DPP Tabitha Ouya, naibu mkurugenzi katika ofisi hiyo David Langat na wakili Danson Omari. Hii ni baadhi ya maoni ya waliohojiwa hapo jana.
The Director of Public Prosecution controls every criminal investigation in this country. As much as I've said it, we are happy that This has been successful. May the best person win.
You must work with the National Police Service closely. You must work with KRA and all those agencies.
I will ensure that there is an open platform and flow of information so that there will be no mystery about the office, our activities.
Mhubiri tata Paul Mackenzie na washukiwa wengine 27 watazuiliwa kwa siku mbili zaidi katika kituo cha polisi cha Shimo la Tewa hadi siku ya Ijumaa ambapo kesi dhidi yao itaamuliwa. Upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la kumtaka Mackenzie na wenzake kuzuiliwa kwa siku 47 zaidi mbele ya hakimu mkuu Yusuf Shikanda. Siku ya Ijumaa mahakama itaamua ikiwa watazuiliwa kwa siku 47 au la, kwani serikali inahitaji muda wa kukamilisha uchunguzi. Washukiwa hao wanaohusishwa na vifo vya halaiki kwenye msitu wa Shakahola katika kaunti ya Kilifi wamelalamikia hali duni katika kituo hicho cha polisi, ikiwemo kudhalilishwa na kwamba wamekuwa wakinyimwa chakula na kulazimishwa kulala sakafuni. Wakili wao Wycliffe Makasembo pia amelalamikia hatua ya washukiwa hao kuchanganywa na wafungwa, ila bado mahakama haijatoa uamuzi.
Wanalazimishwa na wanachanganywa na wafungwa. Hiyo point mara mwisho pia ililalamika, tafadhali wawekwe kivyao.
Hakimu Shikanda ameagiza ombi hilo kusikilizwa siku ya Ijumaa baada ya mwendesha mashtaka Jami Yamina kutaka siku zingine 47 za uchunguzi huku washukiwa wakizuiliwa. Kufikia sasa zaidi ya miili 400 imefukuliwa katika msitu wa Shakahola huku shughuli ya upasuaji wa miili kwa awamu ya 4 ikikamilika hapo jana.
Naona maombi ambayo tunatafuta ni ya siku 47, na kwa hivyo wakiweza kuwekwa kwa hizo siku mbili tatu mpaka Ijumaa, hakutakuwa na ile hofu kwamba orders ambazo tunatafuta zitakuwa zimepewa kwa njia ya mlango wa nyuma. Hakutakuwa tena na maana ya sisi kuja hapa tarehe 4 kusikiza hii application kama wao watakuwa wameachiliwa.
Kwa hiyo hilo ombi limekubaliwa, yatasikilizwa tarehe 4 mwezi huu ambao ni Ijumaa wiki hii saa 4 asubuhi.
Katibu katika Wizara ya Masuala ya Ndani Daktari Raymond Omollo anatarajiwa leo hii Jumatano kuzuru kituo cha mpakani cha Lwakhakha katika kaunti ya Bungoma. Katibu Omollo ataongoza ujumbe wa viongozi wa ngazi ya juu unaojumuisha wataalamu wa usalama katika ziara ya kutathmini kituo hicho cha mpakani chenye shughuli nyingi za kibiashara ambazo ni muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Ziara ya Katibu Raymond Omollo inajiri siku moja tu baada ya kukitembelea kituo cha mpakani cha Suam 1 katika kaunti ya Trans Nzoia. Eneo hilo lenye shughuli nyingi linaunganisha Kenya na Uganda limekuwa kitovu cha kiuchumi kwa wasafiri na wafanyabiashara.
First of all, be able to assess the progress of the development of this one-stop border point, to look at what are some of the challenges around this border point. And this border point principally is supposed to help in facilitating trade, movement of people from both sides of the country, from the Kenyan side and from the Ugandan side. The road construction that began in Kitale to this particular point, Suam border point, is at 97% complete. The infrastructure at the one point border post is at 84% complete. And we are looking at completion of the two projects within the next 1 to 2 months maximum, so that then we can have effective utilization of this facility.
Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kericho wameunda kamati kuchunguza madai ya ufujaji wa shilingi milioni 13.7 ambazo zilichangishwa kuwafidia waathiriwa kwa ajali ya Londiani. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kericho Philip Rono, wawakilishi wadi katika bunge hilo wamependekeza uchunguzi wa kina kufanywa ili kuwajibisha viongozi waliohusika na ubadhirifu wa fedha hizo. Kubuniwa kwa kamati hiyo kunajiri baada ya naibu wa gavana katika kaunti ya Kericho Fred Kirui kudai kwamba kati ya shilingi milioni 13.7 ni shilingi milioni 5.7 tu zilifikia familia za waathiriwa.
The allegations of misappropriation of money belonging to people who were injured and people who passed away is actually very serious. And that's why we came up with the motion, so that we can get the facts.
Tayari familia 13 za waathiriwa zimeandikisha taarifa na maafisa wa upelelezi kuhusu pesa hizo zilizochangishwa kuwa fidia. Naibu wa gavana katika kaunti ya Kericho, Fred Kirui, pia ameandikisha taarifa akisisitiza kwamba serikali ya kaunti hiyo ilitumia pesa hizo visivyo, madai ambayo serikali ya kaunti ya Kericho imekanusha.
Ilitumika kwa matumizi ambayo haikuwa ya hiyo kazi. Unakuta ilitumika kulipa tents ya siku hiyo, ilitumika kulipa maakuli, ilitumika kulipa mafuta, airtime, ilhali hiyo pesa harambee ilifanywa ilikuwa ni ya kupatia waathirika wasaidie na wazike wapendwa wao.
Kwenye makala ya afya ni kwamba afya ya kiakili kwa akina mama waliojifungua inahitaji kuwa swala muhimu sana na wataalam. Utafiti unaonyesha kwamba miongoni mwa kina mama watano, mmoja hukumbwa na msongo wa mawazo baada ya kujifungua. Dalili zake ni kuwa na huzuni, kuhisi uchovu mwingi, kulia mara kwa mara, mabadiliko ya kulala na kula na hata kuwa na chuki kwa watoto. Akina mama waliojifungua kwa mara ya kwanza wanatajwa kuathirika mno na msongo wa mawazo. Kwenye makala yetu leo hii Jumatano, mwanahabari wetu Charity Papai amesema na mama mmoja na mtaalamu wa afya wa kiakili kuhusiana na hili.
Hali hii huwakabili baadhi ya wanawake na bado wataalam hawajabaini ni kwa nini huwapata baadhi ya wanawake tu na wala sio wanawake wote. Hata hivyo, msongo wa mawazo huweza kumpata mwanamke wakati amejifungua mtoto wa pili ilhali hakukumbwa na tatizo hilo wakati alijifungua mtoto wa kwanza. Hali hii husababishwa na mambo ambayo akina mama hupitia kila siku. Huenda hali ngumu ya maisha ikamfanya mwanamke kushindwa kujiangalia mwenyewe pamoja na mwanawe na kufanya uhusiano wake na mwanawe kuwa mbaya. Nimezungumza na mama mmoja na anatueleza jinsi alivyokabiliwa na msongo wa mawazo.
Naitwa Chesami, I'm a mother of one. Nilijifungua 2019. Nilikuwa completely lost. Nilikuwa nahisi kujichukia, nahisi kuchukia mtoto wangu. Nilikuwa na suicidal thoughts a lot of times. And I remember at some point I could feel like nitoke hospitalini nimwache huko niende na nipotee. Wakati mwingine nilikuwa nakaa nina huzuni mwingi, kosa raha, ninakuwa na chuki mingi kwa mtoto wangu. Alipofika miezi 4 nilikataa kumnyonyesha nikamwacha. The thing almost got out of hand until one day mtoto wangu akawa mgonjwa and so nikahave kumpeleka hospitalini, kaitishwa kitabu cha clinic kuangalia she has missed a lot of clinics because of the hatred and the feeling I had. Na nashukuru Mungu kwa sababu daktari aliyekuwa anamhudumia alirealize I was depressed. So from there nikaanza sasa kuenda for those routines, naenda nikimpeleka mtoto clinic, pia mimi naenda check up yangu hivyo, and with no time nikajipata I'm back to my senses. Nikaanza kuhisi nampenda mtoto wangu, nikaanza kuhisi kuwa mimi ni mama. Mtoto wangu hakuwa ananiita hata mama, alikuwa ananiita tu jina langu.
Daktari Kuobia kutoka hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret anaeleza zaidi kuhusu msongo wa mawazo.
If a woman develops sadness, the dislike for the child, they can even decide they want to harm the child or harm themselves, and that's what postpartum depression is. It occurs in about 1 in 5 women in the world. What really causes it? One, like all mental illness, we can't say we know the causes, but what we say, there could be factors that can increase the risk. And childbirth is not a, it's a normal process, but it can be very stressful for many people, and a mother can feel overwhelmed, completely overwhelmed. And because of that, because they feel sad, they feel lost, and it's because of the overwhelming experience. Many people are not prepared about the pain of childbirth, but also other risk factors could include genetics. If you have a family history of mental illness or depression, then that increases the risk. So most of them would require a mental health person. A number of them even require to be treated with medication. But of course, for the community is to support them and reassure them and to provide the support they need. So it's good for us to be familiar with it. And when you see a woman being excessively sad, excessively not interested in the baby, don't ignore them.
Kulingana na Daktari Kuobia, njia mwafaka ya kuwasaidia kina mama walio na msongo wa mawazo ni kuwapa mawaidha na kutowatenga katika jamii. Kutoka mji wa Eldoret, jina langu ni Charity Papai.
Kauli ya leo.
Nimeona watu wale wamechelewa, nikaona rais, unaniona ninamjua.
Nikaona uso yake nikajua hapa kimeumana. Sababu ni siku ya performance contract. Ile siku muhimu sana ya kuja kuweka. Na wewe umefika pale, rais amekaa. Tayari amekaa na ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe umechelewa ukiwa kuona nani? Who else have you gone to see? These are things myself I don't understand. As I sat there, mimi sielewi. Mimi boss nachunga kazi yangu. Unajua rais, tangu uniteue, I've been late in your meeting one day only. Na rais, wewe ndio ulinichanganya siku hiyo. Because ulisema utatoka hapa saa 1:30 tukutane airport saa 2, ukatoka saa 12:30. Sasa by the time nimefika nikakuta umeketi. And I was embarrassed.
Kauli ya leo.
Sasa ni wakati wa kupisha matukio ya spoti.
Matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo.
Asubuhi njema mwana michezo, karibu tumakinike viwanjani. Tuanze na mchezo wa ndondi ambapo mwanamasumbwi raia wa Tanzania Karim Mandonga Mtukazi baada ya kulambishwa sakafu na Mkenya Daniel Wanyonyi hakutosheka na kipigo hicho kitakatifu. Siku chache alizuru Uganda kumjulia hali mwenzake Moses Golola ambaye alimfunza adabu kwa kipigo cha mbwa msikitini, yani knockout maarufu KO. Hata hivyo, Mandonga amejitokeza kimasomaso na kusema kuwa hakupigana na binadamu ila yalikuwa majini, swala ambalo limezua gumzo kubwa mtandaoni. Mandonga siku zote amefahamika kwa kutoa vitisho na aina tofauti ya ngumi anazotumia katika pigano, hii ikionekana sababu licha ya kupewa kichapo. Hayo kando, tuangazie ligi kuu hapa nchini inapokaribia, timu mbalimbali zimeanza jitihada za kusuka kikosi chao. Nzoia Sukari chini ya mwenyekiti wao mpya Yaphet Ngisa Mokua akisema licha ya kupoteza wachezaji ghali kikosini, wapo imara kutengeza kikosi thabiti kwa minajili ya msimu ujao.
Tunaendelea kujiandaa, tuko kwa majaribio na tunatarajia kupata mkufunzi hivi karibuni. Kwa hivyo sina wasiwasi, tutakuwa na timu yenye inaweza shindana na timu zingine msimu ujao. Yes, zero najua vizuri hii eneo liko na wachezaji wengi wa mpira wa miguu, na wale watatoka, wale tuko officially tunajua wametoka ni wawili, watatu, na wale watatoka tutawa replace tu, haina shida.
Kule ughaibuni, Bayern Munich iko tayari kuvunja rekodi ya euro milioni 80 iliyowekwa wakati ilipomnunua beki Mfaransa Lucas Hernandez mwenye umri wa miaka 27 ili kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane mwenye umri wa miaka 30 kutoka Tottenham Hotspur. Spurs huenda wakatumia hela itakayopatikana kutokana na mauzo ya Kane kununua kiungo wa kati wa Barcelona na Ivory Coast Franck Kessie mwenye umri wa miaka 26 na mlinzi wa Ufaransa Clement Lenglet. Maridadi mwana michezo, kufikia hapo na kata mikatale kwenye meza hii ya michezo. Mimi ni Lucky Heriano.
Hayo yamekuwa matukio ya spoti, taarifa kemkem za michezo. Vioja na viroja.
Tumbili mmoja kwa jina Naruto mwenye umri wa miaka 6 amepelekwa mahakamani na mpiga picha mmoja huko Uingereza David Slater kwa kosa la kuchukua simu yake bila ruhusa na kujipiga selfie. Kulingana na taarifa kwenye vyombo vya habari nchini Indonesia, tumbili huyo walichukua picha hiyo na tumbili wenzake mwaka wa 2021. Tumbili huyo amehukumiwa kwa kosa la kuchukua simu ya mpiga picha na kutumia bila idhini.
Na hayo ndo matukio kwa kina na Radio 47 inayokuwa kwa kasi zaidi nchini. Ili kupata habari zinazochipuka moja kwa moja katika simu yako, tuma neno matukio kwa nambari 20374. Nambari ni 20374. Pia tembelea wavuti wetu wa www.radio47.fm usikilize na kutazama matangazo yetu juu mengi kuhusu vipindi, watangazaji wetu wenye haiba, vile vile yanayojiri mitandaoni. Matukio zaidi ni saa 2 asubuhi. Jina langu ni Edwin Simiyu.
Edwin Simiyu.
Yes sir.
Good morning, habari asubuhi.
Good morning. Unanifanya pia nihisi kucheka.
Ukifika pale katika chumba cha habari, mwambie Boiti aache stori za jaba.
Ndio.
Sasa huyu tumbili alisimamishwa kizimbani. Akasomewa mashtaka.
Alichukua simu akajipiga selfie. Kwa hivyo ana makosa ya kujibu.
Sasa haya mashtaka ni koti ya wanyama, makoti ya binadamu na wanyama.
Koti ya binadamu.
Na wanyama. Hivi ujaji tu akaketi akisema, ewe tumbili, anaitwa nani huyu tumbili?
Hivyo.
Nasikia amepatia paka jina. Akasomewa kabisa, tumbili wewe ulichukua simu ya mpiga picha ukajipiga selfie.
Ndio.
Hey! Ati nini? Tunasema nini Mkamburi?
Nasemaje? Stori za jaba ndo utingiza ubongo.
Ubongo.
Chemi chemi za uongo.
Mwambie Boiti aache jaba.
Anakusikiliza.
A nice one. Okay, hapo jana Ushaona katika ile kusaini kandarasi za utendakazi katika ikulu ya Nairobi pale vile.
Yes, ndio.
Wako wale ambao walichelewa, tumemwona kwamba rais amechemka sana na alichemka katika ile utendakazi. Na vile vile pia hata naibu wa rais akasema, jamani, nyinyi daily mko tu katika safari tu, hata mkiitwa na vyombo vya habari kwenda kuelezea ni vitu gani ambavyo mnafanya katika department zenu, katika wizara zenu, you are always busy, hampatikani, which is true, daily they are always busy.
Yes, they're always busy.
Waziri njoo bana utuambie kuhusiana na I will not be available. Ushaona ni vitu ambavyo vimezungumziwa.
Ndio.
Unaona maybe kutakuwa na mabadiliko hivi karibuni?
Naam, kutakuwa na mabadiliko kwa sababu ni mwamko mpya.
Ama tu ni kuongea tu.
Ni mwamko mpya. Unajua mara si moja unapata labda mwananchi analaumu serikali na kumbe serikali inawajibika, lakini labda watu wenye wako pale chini ndio hawajibiki, kwa sababu rais alisema kwamba kuna baadhi ya mawaziri hawaelewi majukumu yao.
Yes. Okay, do you think kwamba it's high time pia hizi safari ambazo kila saa mara sijui Maldives, mara sijui wapi, mara Japani, mpaka wengine tumesikia kwamba hata kubadilisha nguo wanabadilisha nguo airport wakienda to the next country. Do you think kwamba it's high time wakienda katika hizi trip wakuja watuambie, jamani, nilikuwa Japan na kile kitu ambacho kilikuwa Japan nilikuwa nimeenda kufukuzia maybe kuhakikisha kwamba Kenya maybe imepata biashara na this is the deal tumepata kati ya Japan na hivi, ama nimeenda kutafutia vijana kazi na tumefata. Do you think kwamba it's high time ukitoka hiyo safari umeenda, come and report to us, utuambie ulikuwa umeenda kufanya nini?
Exactly. That's why PLO Lumumba alisema siku moja kwamba hawa watu ambao wanakwenda nje kufanya benchmarking, where are these benches to be marked? Where are these benches to be marked?
Yes, where are these benches? Oh, tumeenda benchmarking MCAs, tumeenda benchmarking mawaziri, tumeenda benchmarking wabunge.
Yes. Ndio.
Hey, jamani. We need to see the benches bwana. It's high time we need to see these benches mmeenda kumark kule vile.
Exactly. Ndio.
Tukiachana na hayo, naona kwa hivi sasa EACC imegatua pia kazi zake pia katika counties pale vile.
Ndio.
Maana unajua tena EACC ilikuwa inaangaliwa sana ni kana kwamba ni kitu ambacho kinafaa kushughulikia masuala ya ufisadi maybe katika serikali kuu, national government na masuala mengineyo.
Ndio.
Lakini kwa hivi sasa nimeona wamegatua mpaka katika counties.
Yes, sasa wanaelekeza nguvu zao katika serikali za magatuzi. Na unajua kwamba wakati ambapo ugatuzi ulikuja, wakasema kwamba tumegatua ugatuzi, tumegatua ufisadi.
Ndio.
Kwa hivyo wanahakikisha kwamba pesa za mwananchi zinatumika vilivyo. Tayari kaunti ya Siaya na kaunti ya Elgeyo Marakwet imewajibishwa kuhusiana na masuala ya ufisadi. Kwa sasa tunasubiri ripoti itolewe na ile bunge la Elgeyo Marakwet kuhusiana na matumizi ya fedha shilingi takriban milioni 21 zilifujwa. Kwa hivyo tunasubiri ripoti.
Okay.
EACC imeanza kutekeleza majukumu katika serikali za kaunti vile vile.
Hoping kwamba ufisadi utapungua katika kaunti zetu, maanake ni kitu ambacho pia kinalemaza pia maendeleo katika kaunti zetu.
Kabisa.
Asante sana Edwin Simiyu, saa 2 tukutane tufahamishe mengi zaidi.